Kwa siku ya leo tumepanda miti 500 kama kampuni ya Tigo tunavyosema Tigo Green for Kili na One Step One Tree. Tunawahimiza Watanzania wenzetu, makampuni mbalimbali na watu walioko nje kuja hapa Tanzania na kununua miti kupitia namba yetu ya Tigo Pesa lipa hapa. Tununue miti ni shilingi 5,000 tu, tuweze kurudisha theluji ya mlima Kilimanjaro. Zoezi la leo sio kwamba ni siku ya mwisho, ndio tunaadhimisha siku ya mazingira duniani, na tunahakika kwamba tukimaliza siku ya leo na tutazidi kuendelea na tutazidi kutangaza Tigo Green for Kili ili tuweze kuimarisha na kurudisha theluji ya mlima wa Kilimanjaro. Na tunaomba Watanzania wote, mataifa mbalimbali na watu walioko sehemu tunaposikiliza na wewe ukaa kwenye kochi lako unaloniangalia sasa hivi, tunakuomba uchangie ili tuweze kuhifadhi mazingira yetu especially katika mlima wetu wa Kilimanjaro. Kampeni ya Tigo Green for Kili itaendelea nchi nzima, na sio kwamba tu tutafanya tu hapa Kilimanjaro, tuna mpango kwenda mikoa mingine mbalimbali. Tukishamalizana na Kilimanjaro, tutatangaza mikoa tutakayoanza kwenda kwa ajili ya kupanda miti zaidi. Tutunze mazingira na mazingira tutunze.
Kisheria ni kwamba mbuzi, unapomkamata mbuzi kwenye eneo hili la mamlaka, sheria inamtaka kulipa shilingi 5,000, lakini kama ni ng'ombe anatakiwa kulipia shilingi 10,000. Lakini pale anapokaa zaidi ya siku 7, basi sheria nyingine inabadilika kwamba tunatangaza mnada na tunaweza kuwauza kwa mnada. Lakini hii tutaongeza kidogo ka adhabu kwa bwana, kama umekamatwa pamoja na adhabu hiyo ya kulipa sheria shilingi 5,000 au shilingi 10,000, lakini tutaweka pia kununua miti ambayo imeliwa. Kama ni miti 10 imeliwa, basi lazima ufanye replacement ya miti 10. Kama ni miti 100, basi lazima uhakikishe pamoja na kulipa, lakini utuletee miti, kwa sababu lengo letu hasa sio faini, lengo letu ni mazingira na kuhakikisha miti yetu inakuwa kama tunavyotarajia.
Kuhifadhi mazingira sio jukumu la serikali peke yake, bali ni jukumu la kila mtu, kila mmoja wetu katika nafasi yake. Hivyo basi, nitoe rai kwa wawekezaji, wananchi, tujitahidi kutimiza wajibu wetu wa kutunza mazingira yetu kwa faida ya afya zetu na viumbe wengine, lakini pia kwa faida ya kizazi cha sasa na kijacho.